Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uwanja mweupe sana Mandala, mashabiki kama mmelala.
Mapema sisi wana Simba tunajua umuhimu wetu. Kila mwana Simba ana tiketi yake mfukoni, na baadhi ya mashabiki ambao hawajanunua tiketi na wasio hawajanunua tiketi zipo, tuje tujaze uwanja. Hatutaki si aibu. Japo wao waliingia bure, lakini sisi tukiingia wachache watatusema. Kwa hiyo na sisi wana Simba, kama hujanunua tiketi, nunua tiketi tuje tuujaze uwanja wetu. Lakini mimi naamini wana Simba wamenunua tiketi na uwanja utajaa. Saizi mapema sana. Kuanzia saa 8 saa wengine wapo makanisani, kumbe leo unajua leo siku ya ibada leo.
Au mmeenda kanisani?
Watu wengine wameenda church kwa kufanya ibada kwa kina Kwani Musa kupata upako.
Aya.
Sasa sisi wazo upako, lazima tupate upako kwa ajili mechi, maana hii mechi hatuwezi kuidharau tukasema labda hatuwezi kutoka, lakini kitu kigumu Simba afungwe goli 4 au goli 5 hapa kwa Mkapa.
Mmeenda kuchota. Sema wapinzani wamekasirika.
Hamna kitu. Hamna.
Wamekasirika vibaya mno.
Sio kwa Simba hii. Hii Simba besa sio ya kawaida. Hii Simba ni ya hatari sana. Dede ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji peke yake tuna wachezaji kama 8, yani safu ya ushambuliaji tu ya Simba 8.
8.
Yaani ukihesabu mmoja mmoja safu ya ushambuliaji ya Simba 8, na kila mchezaji kiwango chake kinafanana na mwenzake. Yaani sio wale wachezaji anaoanza huyu yule au sijui huku nani, hataki kumsema vibaya Dube, hatuwezi kumsema si vibaya kwa kweli. Lakini uwezi kwa kumfananishe Dube na Selemani Mwalimu.
Kwa nini?
Ndio.
Hauwezi. Wewe usiseme kwa nini bwana.
Tofauti iko wapi?
Tofauti unaiona. Hebu tumuongelee labda Soa uone different between Selemani nani Dube pamoja na nani na Soa. Soa ukimwangalia ana kazi mbili akiwa anacheza uwanjani. Inawezekana kweli asifunge Soa, lakini kuna vitu anavifanya mwenyewe unaridhika ulokaa jukwani. Kama juzi mliangalia mechi ya wiki iliyopita ile. Hakufunga goli, lakini kuna mambo kwa anayafanya, ana pasi zake za visigino, anapiga cha ile kule. Imekutana na mtaalamu Kimdedisi.
Kama Dube si anazo hizo.
Dube wapi, hamna kitu. Dube alifanya jana assist moja, bonge la assist.
Kwa hiyo
Mpaka mimi imeniuma. Mimi imeniuma, mimi si Simba. Jana imeniuma. Nikawa nalani kwani Dube hajafunga. Yaani ile assist kama mtu wa mpira wewe mwenyewe inakuuma kwa nini hajafunga. Sijawahi kuona Ambukile kumsema Dube, kijana kamsema.
Kamsema.
Kamsema. Japo Yanga wanaficha. Ujue uzuri wa Yanga. Sisemi ubaya, uzuri wa Yanga.
Uzuri wa Yanga.
Maovu anaficha afu baadaye anaumbua.
Wanaomba.
Wanafichaga magonjwa baadaye wanaumbua. Hata Ufozo wanaficha ugonjwa, wako wanamtetea.
Ikawapalia.
Ikapalia sasa hivi ndo wao ndo wanaongoza kumsema kuliko sisi. Na hii naamini hata umoto jana. Sidhani kama mashabiki wa Yanga, nadhani ndo wataongoza kwa wengi jana.
Kwa hiyo Dube wa kawaida sana.
Ni mchezaji ambaye kwanza Dube alikuwa anacheza Simba, sasa tungemtoa kafara. Dube na baba za Simba sasa kwa mpira wake ule kafara. Hatuwezi kuwa na mchezaji design ile, no, haiwezekani.
Kipindi kibaya tu kimemkuta.
Hakuna. Sawa, kipindi kizuri kipi cha Dube?
Cha Azamu kile.
Niambie, acha cha Azam toka aje Yanga.
Yule Dube wa msimu uliopita.
Sawa, kipindi kibaya, kipindi kizuri toka aje Yanga kipindi gani niambieni? Kipindi kizuri. Haya tuashumu. Tuashumu leo Dube anamtetea tu Yanga. Ni mwana hadi kama anamtetea na mposa na mpamoyo. Tuashumu lile goli lilokataliwa lingekubaliwa. Kuna mtu zange muongelea mazuri Dube. Lile goli la kina Uchizi Vunga liloingia ambayo lina sababu yote kukataliwa lingewekwa kati. Kuna mtu angeongea hapa kuhusu Dube?
Kumbe alikuwa halina sababu yoyote ile.
Wewe sasa mtu wa mpira, hebu niambie sababu ile goli kukataliwa nini, offside? Au kuna follow ilichezwa pale? Chochote wewe niambie kuna nini umekiona. Ujue kuna muda hii michuano ya Afrika sisi tuna kama wana Simba tunakuwa tuna moyo. Tukaangalia kwamba timu zikifuzu timu nyingi tunapata heshima ya nchi, kwa sababu sasa hivi Yanga kaingia, si ndio? Azam kaingia, Singida kaingia, si ndio? Bado Simba na Simba kuingia ni uhakika. Timu nne zikiingia makundi tunapata heshima. Kwa hiyo sisi tulikuwa na roho mbaya kwa Yanga kutolewa, lakini tukafikiria kwa heshima ya nchi, kwa heshima ya rais wa nchi, tukasema lazima timu zote ziingie. Ndio maana uongozi wa Yanga tukauja kupa ushauri. Kama hujui kuna ushauri ulifanyika, tukaanza kuwapa njia. Na niwapongeze Yanga, wamekubali kujifunza kupitia Simba.
Wamekubali kuchukua.
Ya, wamekubali kupitia elimu sisi hapa. Bwana, hii michuano tupo hapa elimu.
Kumbe nyinyi ndio mlitoa elimu.
Tukwambia michuano sio kujaza mashabiki bure. Sio sababu ya kuvuka. Ili uvuke lazima mpite hapa, mpite hapa, mpite hapa. Na ndio maana jana mmeona lile goli limekataliwa. Zile mbinu tumewapa sisi. Mbinu.
Na
Lakini ni clear goal.
Lile goli sasa wewe historia utakuficha kati lile goli. Lile ni goli na sisi hatuwezi kulaumu kwa sababu zile mbinu tumewapa sisi. Mkitaka mvuke mpite hapa, mpite hapa, mpite hapa, mshike huyu, mshike huyu. Ndio unavuka. Sio kujaza watu bure. Tufanye sasa mmejaza watu bure afu ile goli lingekuwa kati. Kwa kuna faida yote kujaza watu bure jana.
Mandala umemwona Mreno lakini?
Kocha
Sasa hivi anatabasamu huyu.
nimejaribu kumfuatilia yule kocha. Sikuwahi kuona afundishe timu yote ya kiume kubwa.
Wewe ngoja wewe mwana.
Zile alizofundisha.
Timu ya Angola.
Sawa, mimi naongelea no, naongelea klabu. Yeye kaja kufundisha timu ya klabu. Ngoja jifute jasho kidogo. Kidogo.
Jasho hiyo, hofu hiyo, uliogopa kulogwa.
Ah, sio hofu.
Pressure hiyo.
Hamna.
Uliogopa kulogwa hiyo.
Maziwa, tumekunywa maziwa asubuhi. Haya maziwa. Sio kama tumeogopa kulogwa.
Umetubu mapema.
Yanga no, hakuna.
Ulilia siku hiyo ukaomba msamaha.
Hakuna, sijalia.
Umetubu.
Sijalia. Nimewakumbusha kwamba sisi ni watani. Na sisi tungetaka kuloga Yanga singepita jana. Sisi ndio tumewafundisha, sisi tumewambia washeni moto taifa, wamewasha.
Unasema dawa ilikuingia.
Sisi ndio tumewafundisha washeni moto. Sisi kuna kwa sisi tuwashaga moto kule South Africa. Ndio tukawafundisha ili mpite washeni moto. So amewasha moto.
Moto una maana gani? Maana nyinyi ndio wataalamu.
Kuna kitu kimefanyika. Ule moto ulivyowaka ndio sababu ya Yanga kupita.
Moshi mweusi ulionekana.
Sisi ndio tumewafundisha.
Kwa hiyo maana yake sio uwezo wao.
Ya sio wao. Yaani hakuna quality gani tena niwaambie Yanga ukweli mmoja.
Sio quality ya wachezaji.
Kwa mpira wanaocheza Yanga wakiingia makundi watakuja kudhalilika. Sisi tumewasaidia hapa kuvuka kuingia makundi. Sasa watakiwa wapange programu zao, wabadilishe mfumo wa uchezaji ili wafanye nini? Wapate timu yao icheze vizuri, wapate mafanikio. Sisi tumewasaidia kuvuka hapa. Tumewapa mbinu wamevuka. Wamewasha moto hapa. Mbinu tumewapa na mbinu zimetiki fresh. Ila kwenye makundi hatuwasaidii tena huko.
Lakini si ndio wamemchukua sasa kocha wa sayansi ya mpira?
Ah, kocha wapi? Sayansi mpira wapi? Kocha wapi? Shida Dede, si shida ya Yanga sio kocha.
Shida nini?
Shida ya Yanga ina wachezaji wabovu. Yanga shida ya wachezaji wabovu sio kocha. Mimi nakwambia msimu uliopita Yanga kipindi na wachezaji wenye quality, makocha walibadilishwa zaidi ya watatu, timu iko na perform tu. Dede, ukiwa na kikosi kizuri hata uko kocha gani? Umeona ile Simba? Simba sio wachezaji kwa bora, hata kocha kikawa huyu hapa. Huyu kocha huyu.
Besa Mswaki.
Betha kakae kocha Simba inafanya vizuri.
Acha basi.
Kwa wachezaji wa Simba vikopo quality, Betha kakae kwenye benchi inafanya vizuri.
Kwa Yanga.
Yanga hata ito kocha, hata achukue Mourinho aletwe Yanga pale. Kwa wale wachezaji Dube na Batista Dube, anaambie sasa. Anaambie si mnasema kocha. Kocha ndo kamwambia Dube jana asifunge magoli.
Si ajali kazini Mandala.
No, sema kuna vitu kama mnatoaga lawama mfikirie kama shida kocha. Dube jana kocha alikuwepo pale. Anapewa bonge la assist na Pacome. Yanga kitu ambacho pekee walichokifeli siku zote hata bajaji na matairi matatu, si ndio? Yanga walikuwepo wana Aucho, wana Pacome, wana Aziz Ki. Wametoa miguu miwili, wamebakisha mguu mmoja. Kwa hiyo timu imeelemewa hivi. Pacome peke kaka hivi kama boti limekaa hivi.
Kwa Yanga sasa hivi inaenda kama bajaji mbovu.
Ndio kama bajaji vile limekaa hivi yani. Unaona? Pacome anafanya kazi kubwa, anamuonea hadi huruma. Na yule Pacome atakuja kuonekana mbaya baadaye.
Anabeba mzigo mzito.
Mzigo mzito, maskini ya Mungu, anajitahidi, anachekecha watu, anafinya, anatoa assist, mtu anashikwa na ugonjwa wa degedege, anashikwa na ugonjwa wa degedege. Ya nini sasa? Yule Pacome cha kumshauri msimu ujao atafute timu. Mimi nakwambia Yanga atakuja kumtoa thamani. Haiwezekani mchezaji umeitwa, yani unaenda kucheza kombe la dunia katika wachezaji bora kugombea tunzo ya bora humo. Yanga ndio inamsababisha. Lakini naamini Pacome kwa anacheza Simba angetajwa na yeye.
Sasa unaangalia msimu uliopita.
Narudia, haiwezekani Pacome timu yake ya taifa inacheza kombe la dunia na yeye yupo. Lakini katika wachezaji wanaogombania tuzo wachezaji bora yeye hayumo.
Ivory Coast hiyo.
Kutokana na timu anayochezea. Kwa hiyo Yanga inamdhoofisha Pacome. Pacome hapa ni muda kushtuka aondoke pale Yanga. Kaelemewa timu yote inamuelemea yeye. Hilo dombi hamna kitu. Kuwa hamna lolote. Si hamna kitu.
Hadi Dumbia.
Basi nikuulize. Press, wataalamu wanasema, nisikilize.
Endelea ambalo hamna kitu kwanza, alafu utakuja
Wataalamu wanasema placement. Nini placement?
Replacement.
replacement shule mdogo wangu.
Okay, no problem. Ah, shule imejaa sasa kuna vitu nasahau.
Hamna kitu.
Replacement ya Aziz Ki ni nani? Pale Yanga, Doumbia.
Doumbia.
Unaweza kufanya compare kati ya Doumbia na Aziz Ki.
AI.
Aziz.
Unaweza kufanya compare na ukathibitisha kweli Doumbia anafikia kiwango cha Aziz Ki. Mpira sio kitu cha uongo tunakiona hapa. Mimi nakwambia, yani huwezi kufananisha Doumbia na Aziz Ki. Ile Yanga Aziz Ki hata kama ikifunga goli 4 unajua hapa anakuja kupindua meza. Jana Yanga sio kwa uwezo wao. Jana Yanga hajapita kwa uwezo wao. Washukuru ile goli tu limefutwa lile goli. Na sisi ndo tumewasaidia na tumewapa mbinu sisi. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, washeni moto.
Kwa hiyo wanatakiwa kuwashukuru nyie.
Sisi juzi mimi nilisema kule kwa Azam, nilisema kwamba Azam wamekubali kujifunza kwa Simba na ndio maana wamepita. Kwa silisili wakatufuata usiku tukaanza kuwapa mbinu mchoro, piteni hapa, piteni hapa, piteni hapa. Ndio amevuka. Na sisi hatuwasaidii tena. Makundi ndio mwisho. Yaani bado waingia makundi waende wenyewe.
Wema usizidi uwezo.
Ah, wewe usizidi uwezo. Sisi hatuwasaidii tena. Kama aboreshi kikosi, kama hataki kufanya maboresho, kwa sababu hata wachambuzi wanasema kwa Yanga hii na mfumo wake wanaocheza, kukutana na Simba kuna kiama, kiama kinakuja.
Simba hii.
Wewe Simba watamasiani mbele kuna soa. Yaani Simba wanachaguliwa, kuna kitu kinaitwa double impact. Unachagua wewe ufungwe na nani? Kuna Morris Ibrahim. Kuna impact tatu hapo, Morris Ibrahim, alafu kuna Mtare, alafu juu kuna Selemani Mwalimu.
Safu ya ushambuliaji ya kwanza, alafu kuna safu ya ushambuliaji ya pili. Kuna Soa, kuna Kibu Denis, alafu kuna Mpanzu. Chagua. Yaani ndio utakuwa uchague.
Hapo haua hayupo bado.
Fanya ananado, ana ana anado, ana ana anado. Alafu mdao huku benchi kuna Aua. Hapa katikati namba 10 kuna Maema.
Sema wewe unamtaka nani?
Hiyo Simba hiyo. Hiyo Simba, yani uchague wewe unamtaka nani? Ana ana anado, ana ana anado.
Alafu mbona kama mbele mko sawa sana ukitaja hivyo?
Nisikilize, hii Simba kama hujui. Sisi tumepokea ofa, barua. Tumeletewa barua, tumemwaliko kwenda kushiriki michuano ya UEFA msimu unaokuja, sio msimu huu, msimu unaokuja. Ila sisi tukasema tunataka tushiriki kwenye UEFA, tuache tuboreshe vizuri kikosi chetu. Sisi tunakiona bado. Watu wanakiona tayari kikosi chetu kina mfumo mkubwa, tunacheza mpira mzuri, lakini sisi tunaona bado. Kwa hiyo wana Simba wenzangu, tuje tujae uwanjani, tuje kuisupport timu yetu, tuje kumpa moyo Soa, tuje tupambane leo sikukuu. Sisi tushavuka, sisi tushaingia tayari huko.
Mandala, kumbe zile bwana tattoo zile za kocha wenu, kumbe zile bwana zina siri zile mifumo ile.
Si umemsikia nani Miraji? Hujamsikia Miraji? Zile ramani zile. Yaani ile kocha ile ramani Miraji yamsikia, zile ramani zile.
Ah, zile ramani.
Yeye akifika kocha anafanya hivi. Anachungulia, anakuonyesha cheza hapa, cheza hapa. Wewe hujamsikia Miraji? Simba sisi tunashukuru. Yaani sisi tunashukuru sana wana Simba. Tunashukuru msimu huu tumesajili kikosi kizuri. Tunashukuru wana Simba msimu huu kwanza tuna ushirikiano, tuna umoja, tunaipenda timu yetu, tuna jezi nzuri, tuna timu nzuri, timu ina warembo, VPB unakutana na piskali tu kama hao.
Aya.
Wanasemaje? Dede njoo VPB. Unakutana na watu tu.
Mandala alinisumbua.
Umemwona Dede lakini mkononi hapo?
Mandala alinisumbua sana mtoto mdogo.
Ai.
Una nini?
Oh, na simu hii si simu iPhone
Aonyeshe ya kwake.
Hii hapa.
16 si ndogo
Hii
Ah,
nimechukua.
16.
hii si 11.
Ah, usigeuze.
Ah, hii 11 bana.
16.
Nimemenya hii.
10 umemenya? Oya, kwa hiyo dede umempita hadi Mzumbe.
Nimemenya hii, nimekasirika.